Kisha akiwahimiza kadhalika sahaba kukimbilia kuswali hii sunna ambayo inaitwa sunna ya khusuf al-qamar, sunna ya khusuf ambayo ni raka mbili. Raka mbili hizi zinaswaliwa si kwa namna ya kawaida tunavyoswali swala zingine. Unaposimama imam anasimama kuswalisha, Allahu akbar, anaanza kufungua swala kwa takbiratul ihram kama kawaida, dua al-istiftah, kisha anasoma suratul Fatiha. Baada ya suratul Fatiha sunna anasoma imam sura ndefu katika raka hiyo ya kwanza, qiraa tawila. Sunna ya qiraa hiki ni kuwa ni qiraa kirefu. Wanazuoni wanataja urefu wake ni takriban urefu wa kusoma suratul Baqara au kupungua kidogo. Sijasema kwamba hivi ndivyo tutakavyosoma leo inshallah taala, sije mkaanza kuponyoka moja moja pale. Sijasema hivyo. Tutakwenda inshallah kulingana na kadiri ya vile hali zetu zitakavyoruhusu bimashiati Allah taala. Allah tuwezeshe ya rabbal alamin. Alafu akishamaliza kusoma kisomo hicho anarukuu na maamuma anarukuu. Rukuu nayo pia yakunu ruku'an tawila, rukuu ndefu. Lete tasbihi hapo ya taadhima ndefu kubwa, taadhima kubwa inatakiwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Mughni katika Ibn Qudama anatupa takriban idadi ya tasbih ni tasbih 100 katika hiyo rukuu. Huo ndio urefu wake wa kukadiria. Thumma yarfa, alafu imam atasema sami Allahu liman hamida. Akisema sami Allahu liman hamida, kawaida sisi tunasema rabbana lakal hamdu, sala ya kawaida. Hapa la, imam akisema sami Allahu liman hamida, anaingia katika raka ya pili, anasoma tena suratul Fatiha. Inahesabiwa kama raka ya pili, lakini bado katika kile kisimamo kimoja cha kwanza. Anafungua tena suratul Fatiha, amalize, anaingia kusoma tena sura nyingine ndefu. Lakini urefu wa hii wa sehemu ya pili ni akali kidogo na ule urefu wa kwanza. Wanazuoni wanakadiria kama kusoma Ali Imran. Tuko pamoja? Baada hapo baadaye thumma yarka, alafu na rukuu. Rukuu inakuwa fupi kuliko ile rukuu ya kwanza, kupungua kidogo, ndefu pia lakini kupungua kidogo. Kama kule leta tasbih 80 100, hapa utaleta tasbih kama 80 hivi takriban. Thumma tarfa, samia Allahu liman hamida, kisha unakwenda sujud. Kadhalik tutil fi sujud, unakaa sujud, unakaa kama kawaida, hizo tunajua. Kisha unasimama rakaa ya pili, suratul Fatiha, unashika sura nyingine tena ndefu, lakini urefu wake ni chini ya ule urefu uliosoma katika ya pili, sehemu ya pili. Kwa hivyo itakuwa ni chini ya Ali Imran kidogo. Ukimaliza tarka, rukuu ndefu lakini kupungua ile rukuu ya pili. Kisha utasema sami Allahu liman hamida, utaendelea tena kusoma vile vile suratul Fatiha na sura nyingine ndefu lakini kupungua sura ya tatu. Kisha utarukuu, sami Allahu liman hamida, tarfa, kisha utasujud, julus, sujud kama kawaida, alafu unatoa salam. Kishamaliza hapo, kisha imam anasimama sunna, anatoa khutba. Salatu al-khusuf ina khutba kama vile salatu al-istisqa, khutba baada sala kama vile al-Eid baada as-sala, sio kama Jumaa, ni kama salat al-Eid. Khutba qasira yudhakkir fiha al-muslimin iqtida'an bi sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam, qasira jiddan. Kisha baada pale yahuthu al-muslimina ala at-tauba wa ala al-istighfar wal-i'tibar bi hadhihi al-umur wa hadhihi al-ayat, thumma yansarifu an-nas. Allah azza wa jalla atupe qabul Na atupe iana katika kutekeleza ibada kama hizi. Wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.